Kumshukuru Yesu Kristo tena. Tunazidi kumshukuru Yesu Kristo kwa wema wake na ukuu wake kwetu. Kama vile kitabu kinachosema ya kwamba uaminifu wa Yesu Kristo hauna kikomo, haufiki mwisho. Yesu Kristo anavyotupenda ni upendo wa hali ya juu. Lakini sisi wanadamu ndo atuelewe mapenzi ya Bwana. Ndio maana tunapokuwa mbele za Kristo tunataka kujiendesha kama vile tunavyotaka sisi, kujitawala, tukisema tukizani Yesu Kristo atatufuata sisi kwa vile sisi tunavyotaka sisi kuwa. Ni sisi ambao tunalazimika kufuata vile Yesu Kristo anavyotaka sisi kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inakuja kumuondoa mwanadamu katika kuishi kwenye mtazamo wake. Mwanadamu, nikwambie siri moja. Mwanadamu na shetani wanaenda pamoja hivi. Shetani anapenda kutenda dhambi sana. Mwanadamu kwa mpendo wa dhambi anapenda dhambi sana. Kwa hiyo mwanadamu na shetani wanaambatana kwa matendo yao. Lakini kwa mwanadamu na Mungu ni vigumu sana wao kuambatana. Kwa sababu kuna njia zetu ambazo sisi tunazitaka kuziishi. Kuna matendo yetu ambayo sisi tunataka kuyatenda. Sasa Mungu hataki sisi kutenda matendo hayo, kwa sababu haya matendo yanaleta umauti. Na Mungu hataki wewe kufa, na Mungu hataki mimi kufa. Ndio maana akatuletea Biblia tusiishi mbele za Kristo na kuenenda kama sisi tunavyotaka na kujamulia kama tunavyotaka, bali tuishi mbele za Kristo na hofu ya kujua tuishi kama Kristo anavyotaka sisi kuishi. Na kushukuru Yesu Kristo kwa maneno machache haya, na kushukuru tena. Naomba nguvu zako zipate kuonekana kwa somo hili, na mpango wote wa huyo adui usipate nafasi katika jina la Yesu Kristo. Naomba wa malaika kwa neno atubiri, Roho yako Mtakatifu atutafsirie neno, ukatufungue akili ya kuweza kuelewa maandiko na somo ili likachome mioyo yetu, ili tupate kugeuka. Yesu Kristo. Tunafukuza nguvu zote za giza, wachawi, mawazo potofu yasipate nafasi mahali hapa. Amena. Basi somo letu ni ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni. Mimi nasoma hapa leo, tasoma katika Mathayo 18, Mathayo 18:23 hadi 35. Anasema hivi: kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Ikalipwe ile deni. Huo ndio ufalme wa mbinguni. Yesu Kristo ni Mungu ambaye alitembea katika mwili. Yesu Kristo ni mwalimu ambaye alijua kufundisha injili yake vizuri. Alijua target yake ni nini. Target aliyoitarget kwetu ilikuwa ni kuhakikisha sisi wanadamu tunapata akili ya kuelewa mambo ya mbinguni ili tuweze kuishi sawasawa na mbinguni. Ndio maana ameleta kanisa. Yesu Kristo hajaleta kanisa ili sisi tena tuliomo katika kanisa tuishi kwa maisha yale yale. Ameleta kanisa kuwa kama ambasada, mwakilishi wake hapa duniani. Kwa hiyo zile sheria za mbinguni, male matakwa ya mbinguni akayaweka katika kanisa, ili waliomo katika kanisa waishi kama vile watu waliokuwa na simamo wa mbinguni, wawe tofauti na dunia. Sasa wakati anataka kuelewesha watu, alichukua mifano ambayo sisi tunaweza tukaelewa sawa anachomaanisha.
Hakutaka kuweka mifano ya mbinguni kwa maana hatujawahi kufika mbinguni. Hakutaka kuweka mifano ya mbinguni, ya eneo za mbinguni hatuzijui. Akawa anachukua mifano ya vile tunavyoelewa. Tukisikia mfalme tunasikia mfalme. Tukisikia bwana tunaelewa bwana. Tukisikia mtumwa tunaelewa mtumwa. Ndio maana yake. Sasa katika dunia hii kuna falme. Kenda Amerika, hapa Australia tunaongozwa na falme ya United Kingdom ya Uingereza. Kenda Uingereza ndio makao makuu kabisa yanatawala Commonwealth countries, ufalme wa Uingereza. Ukienda Ufaransa kuna mfalme. Ukienda Norway, Belgique kuna mfalme. Ukienda Arabi, hapa Saudi Arabia kuna mfalme. Sasa wafalme ni wengi katika dunia. Hata hizi serikali tunazoziona ni falme. Russia ni falme, China ni falme, Kongo ni falme, ni maserikali yaliyokuwa na mwongozo wa kifalme wa kitawala. Sasa katika kutawala, katika kila falme kutawala kwake kuna tofauti. Jinsi atakavyotawala falme ya Uingereza ni tofauti na atakavyotawala mfalme wa Ufaransa, ni tofauti na atakavyotawala mfalme wa Belgike, ni tofauti na atakavyotawala mfalme wa Norway, ni tofauti na atakavyotawala mfalme wa Saudi Arabia Emirate. Ni tofauti jinsi serikali ya Australia inavyotawala, ni tofauti inavyotawala China, ni tofauti inavyotawala Russia, ni tofauti na inavyotawala Tanzania, ni tofauti na jinsi serikali ya Kongo inavyotawala. Hao ni wanaita ni wafalme, ni watu wenye mamlaka, wenye utawala ambao wanatawala watu wengine kwa sheria zao wenyewe ambazo si za Mungu kabisa. Sasa mfalme wa Mungu nao una utawala wake. Ufalme wa wapi? Wa Mungu una utawala wake, na mtawala katika ufalme huo anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ana kanuni zake za kufundisha ili walio katika kanisa wapate kuelewa tabia, maisha ya Kristo. Ndio maana katika ufalme wake akaanza kulinganisha na kuweka katika mfano. Akasema mfano wake, akasema kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Ni mfalme kabisa ambaye ana watu anayewatawala. Ni mfalme kabisa ambaye ana watu anayewatumwa. Sasa ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mahali fulani aliyetaka kufanya hesabu. Kama mfalme anakuja kwako kutaka kufanya hesabu, kuna mambo fulani amewekeza kwako. Kuna mambo fulani amewekeza kwako. Sasa anataka kujua kile alichokupatia, kile alichokuambia kiko sahihi ama hakiko sahihi. Sasa huyu mfalme akataka kufanya hesabu na watumwa. 24 akasema, 24 akasema alipoanza kuifanya aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Unaona? 25 akasema naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote vilivyomo alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Wakati mfalme sasa, tuangaliane jamani, wakati mfalme anataka kufanya hesabu, na watumishi ama na watumwa wake, ghafla analetewa mtu mwingine, anasema bwana, wewe unadaiwa deni ya talanta 10,000. Kwa hiyo unahitaji kulipa hiyo deni ya 10,000. Kama kuna deni ya 10,000, yani mtumwa alikuwa amepewa hela pale, mtumwa alikuwa anapewa vitu pale, labda akavila, akaona alipofanyiwa hesabu ikakosekana hakuna lolote alilo nalo, akaambiwa mtumwa ulipe hii deni.
Mimi sina mfalme, mimi sina. Lipa hii deni. Kwa hiyo kwa sababu umesema huna, ni hivi, wewe mwenyewe tutakuuzisha. Baada ya hapo tutauzisha mke wako. Baada ya hapo tutauzisha watoto wako. Baada ya hapo tutauzisha vyote ulivyo navyo, ili hii talanta 10,000 ionekane ilipwe hii deni. Yaani ni lazima deni ilipwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima, ni kitu kilichokuwa lazima hii deni ilipwe, na ili ilipwe utauzishwa wewe na familia yako na mali zako zote, kwa maana umesema una hizo hela. 26 akasema, basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akafanya nini? Akamfungua, akamsamehe ile deni. Baada ya hapo yule mtumwa akafanya nini? Yule mtumwa hii microphone uliwakisha microphone baada. Okay. Yule baada ya hapo yule mtumwa akalilia bwana wake. Alipolilia bwana wake akasema, Bwana, mimi sina hela. Bwana, mimi sina hela. Nivumilie kidogo usiuzishe mke wangu. Nivumilie kidogo usiniuzishe. Nivumilie kidogo usiuzishe watoto wangu. Nivumilie kidogo usiuzishe nyumba. Ukiuzisha nyumba na mimi maisha yangu yameisha. Nivumilie, nitakulipa, nihurumie. Yule bosi wake, bwana wake, akaangalia mtumwa, akaona jinsi mtumwa anavyoanguka katika miguu yake, akaona jinsi mtumwa anavyomlilia, akaona jinsi mtumwa anavyotoka machozi, makamasi yanatoka kwenye pua. Anasema, sijawahi kuona hivi. Akasema, nimekuhurumia. Nimefanya nini? Nimekuhurumia. Na siishie tu kukuhurumia, maana mtu anaweza akasema nimekuhurumia na kupatia muda, sivyo? Na kuhurumia na kupatia muda wa miezi 6, huo nimeshalipa hiyo deni. Huyu bwana akasema na kukusamehe ile deni, nimeifuta, sitakudai. Mtumwa akasimama akasema kweli ndio. Mtumwa akafurahi kuona amesamehewa deni ile kubwa ambayo alikuwa hawezi kuilipa. Ilikuwa ni balaa, familia iuzwe, vyote alivyo navyo viuzwe, lakini akasamehewa. Umekopa dola 10,000 kwa Commonwealth, ghafla ukashindwa kulipa payment ya kwanza, ukashindwa kulipa payment ya pili, halafu wakakuita, njoo bwana tufanye hesabu, kwa nini ulipe deni yetu? Akasema ni hesabu inaenda vibaya siku hizi, nimebanwa, kazi iliisha. Alafu kama ni hivyo tumekusamea hii deni sisi kama wa benki. Ni furaha, maana ni furaha yale wamenipatia 10,000 ya Australia dollars. Akanisamee kwa sababu nimeshindwa kuilipa hii deni. Hii benki ni benki, ni benki, ni benki. Yaani lazima utajiuliza maswali. Maana dola 10,000 jameni ni hela nyingi. Kienda nazo sokoni utanunua gari, utanunua kile unachohitaji kununua dola 10,000. Kitaka unaenda Afrika, kitaka unaenda Amerika, kitaka unaenda Asia, popote unapotaka ukiwa na hiyo dola 10,000 inakufikisha. Ni hela kubwa. Sasa ghafla mtu from nowhere anasema tumekusamea hiyo deni yote, mimi bwana wako na kusamee wewe mtumwa ulionililia. Sasa sikiliza kazi ya mtumwa. 28. 28 akasema, mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uwiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Naona anatoka kusamehewa dola 10,000 hapa hivi. 10,000 zina talanta, anasamehewa.
Kumbe mtumwa wakati wote alivyokuwa anaishi na yeye alikuwa anadai talanta 100. Anatoka huko kwa furaha, asante bosi kwa kunisamehe, asante bosi kwa kunijali, asante bosi kwa kunipenda. Kufika njiani akakutana na yule ambaye yeye anadai talanta 100. Akamwambia, bon, siku nzuri hii nimekupata, umenizunguka huko na kule, hata kanisani uje kwa sababu ya dola yangu 100. Ninaenda nyumbani kwako nikikupigia simu, nitakuja hapa na baada ya dakika 10 nakuta nyumba milango imefungwa. Leo nimekukamata na sitakuacha. Nipatie talanta yangu 100. Nipatie talanta yangu 100. Akasema, bwana, nivumilie kidogo, kama miezi miwili mitatu nitakuwa nimejikusanya, nitakupa hiyo yote hela 100, kwa sababu nimeshakuvumilia miezi miwili, nimeshakuvumilia miezi mitano, nimeshakuvumilia wewe, na leo nahitaji talanta yangu ya 100 ili na mimi nifanye kazi nayo. Mtumwa yule anayodaiwa akaanguka miguuni pa yule mtumwa mwenzake, akasema, nakusihi, nakusihi mwenzangu, nakusihi, nivumilie miezi miwili, nivumilie siku tatu, nami nitakuja kukulipa. Akasema no, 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 leo ni leo, hauna hela. Akanshika koo, njoo huko, akankamata, nisamehe, nisamehe, nataka utalipa ama nivumilie. Akamchukua na kumpeleka katika kifungo hadi ile deni ilipwe, ndo yule mtumwa mwenzake atoke. 31 akatwambia, basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita mtumwa akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni ile yote. Amen. Sasa wakati anakaba mwenzake koo, wakati anashika mwenzake, kuna wengine wanaangalia. Unapotenda dhambi usizani wengine waoni. Tenda dhambi usiku, malaika anakuona. Atapeleka ripoti kwa Bwana. Tenda dhambi peke yako kwenye kitanda usiku peke yako, zimisha mataa yote, zimisha na simu, anza kutenda dhambi. Malaika anaona. Malaika anafanya nini? Anaona, na raporo inafikia Bwana. Huyu naye alipokuwa anankaba koo mwenzake, anamdhalilisha mwenzake, kumbe wajoli wenzake watumwa na wao walikuwa wanaona yote, wakashindwa, wakiluka ona, wakashindwa kuvumilia, kana si mambo yanayostahili, si mambo mazuri yanayotendwa kwa yule mtumwa mwenzao. Alikaona mwenzao ametupwa katika kifungo, wakatoka huko wakasema, ili hadi tumwambie bosi ili ni balaa. Wakaenda bosi, karibu ndio bosi, mambo wanadamu tunaishi vibaya, wanadamu tunakuwa kama wanyama, hatuna huruma tena. Bosi, kuna nini kilichotendeka? Niambie mtumwa. Bosi akaambiwa ya kwamba unajua yule mtumwa fulani ndiyo, wakati tunatembea tembea na mtumwa mwenzetu fulani ndiyo, kumbe yule mtumwa alikuwa anadai yule mwenzake dola mia, nani talanta 100. Lakini kudaiwa sisi ndio tunaelewa hiyo, kila mtu anaweza kadaiwa mishahara ndogo, tunaweza tukapata hela, lakini zikaishia kwenye hesabu, tukabaki na zile deni. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mwenzake alilia, alianguka hadi chini kuomba msamaha, amsamehe na amhurumie, amvumilie kwa muda kidogo, lakini hakutaka. Cha ajabu kikubwa zaidi, akamchukua mwenzake kwa kufunga kwenye koo na kumpeleka hadi kifungoni hadi hiyo deni ilipo. Bosi akasikia, kweli yametendeka katika ufalme wangu, ndiyo kweli kweli, ndiyo. Mwite mtumwa. Mtumwa alipoitwa akamwambia, wewe mtumwa mwovu, Mimi je, sikukusamehe, sikukuhurumia ile deni kubwa yote ambayo wewe ulikuwa nayo, ukuweza kunilipa, ukanisihi, ukaomba mimi nikuvumilie, ukaomba mimi nifanye nini? Nikuvumilie. Na ulipoomba nilikuvumilia, nilikuhurumia samani, na nikakusamehe deni ile yote kubwa. Je, haikukupasa na wewe kufanya nini? Kumhurumia mwenzako wakati alipokusihi? Sasa kwa sababu wewe umeshindwa kufanya hivyo, na mimi ile deni ya talanta 10,000 imeanza tena, naanza kukudai. Mtumwa akashangaa, tena unaanza kunidai bosi, nivumilie. Wakati huu hakuna kuvumilia. Nini, nipatie siku mbili. Wakati huu hakuna siku mbili. Nipatie saa tatu. Wakati huu hakuna saa tatu. Kama huna sasa, mimi nakuchukua. Ile deni ikarudi, ule mtumwa akaenda akatupwa kwa watesaji kwa sababu ya kushindwa kuvumilia, kusamehe, kuhurumia, kuvumilia, kusikiliza mwingine. Wakati yeye mke alikuwa anastahili kuuzishwa, yeye mwenyewe alistahili kuuzishwa, watoto walistahili kuuzishwa, lakini akashindwa kukumbuka hayo yote, akaona dola 100 yake ndio balaa. Bwana aliposikia akasema, na mimi sasa narudisha ile deni 10,000, nipatie, nipatie, sina. Akamchukua sasa akampeleka kwa watesaji. Usiku uelewe hapa, huyu alienda kifungoni, sivyo eh? Huyu anaenda kwa watesaji, ndiyo eh? Hakuna samaha kwa huyu. Kwa maana wakati ulipokuwa huru, nielewe vizuri, wakati mtumwa alipokuwa huru alishindwa kupata dola 1,000, dola 10,000 ama talanta 10,000. Sasa anaishi katika mikono ya watesaji, wanampiga visu, wanampiga mawe, wanamkata midole, wanampasua macho, wanamtesa kama vile anavyotaka, kama vile anavyotaka. Anaambiwa tesani huyu hadi deni ilipwe. Je, huyu anaoishi katika mateso atapata nguvu ya kurudi kuja kulipa ile deni? Kwa hiyo kwa sababu yeye ameshindwa kusamehe ile deni ya mwenzake, anaishi katika mateso ya milele na milele. Ufalme wa Mungu, hukumu, judgment. Akasema 35, akatuambia, ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Ndivyo atakavyofanya nani? Mungu. Sasa wakati na wewe unashindwa kusamehe, na hata kama uko ndani ya kanisa umeshindwa kugeuka moyo kwa kusamehe mwenzako alikukwaza. Unasema nimekusamehe lakini sitafika kwako. Nimekusamehe lakini hatutakula chakula kimoja. Au hujasamehe. Aliposamehewa huyu mtumwa akuwekewa sharti ya kwamba nimekusamehe dola talanta 1,000, 10,000 ili kwa ili alisamehe, nimekusamehe yote. Sasa tusiposamehe kwa mioyo, kusamehe kwa mioyo, yani tusibakize vingine ndani ya moyo. Tusiweke ma conditions wakati tunasamehe. Eti nimekusamehe wewe lakini hatuwezi tukawa marafiki. Nimekusamehe wewe lakini hatuwezi tukateka tena. Huu sio msamaha, ni unafiki mtupu. Huu ni nini? Ni unafiki, ni upumbavu. Sasa na sisi tukiwa katika maisha hayo tutapigwa hivyo hivyo, tutakupelekwa kwa watesaji. Ndio eneo ya mapepo nayo inaingia hapo. Mashetani na wao wanafurahia. Nasema ndio kosa lake hiyo, tesa. Kuzimu tesa, kata kichwa, pasua tumbo, kata miguu. Unakaa tu na mapepo wanakutesa kwa sababu haujasamehe kwa moyo. Achilia mwenzako aende. Ondoa mwenzako katika moyo. Ondoa mwenzako katika akili. Ndiyo utakatifu ambao Bwana anataka sisi tuwe. Ukisema takatifu na kuambia auishie tu kwa kufunga kitambaa. Utakatifu unabeba full package, na hiyo full package Bwana ameshanipatia ili nikwambie wewe. Hallelujah. Hallelujah. Ni full package ya mambo ambayo inahitaji sisi kuyatenda na tuipasue mbingu. Usitishiwe tu na kitambaa na kikanzu na kitenge. Hapana, hivyo ni vizuri kuvifanya na tena ni vizuri, tena ni vizuri sana, lakini moyo na usamehe.
Na sisi tujua tulikuwa na deni. Deni ambayo tulikuwa tunadaiwa. Nani angeweza kusamehe kuilipa deni ya dhambi ya Adamu? Ungeweza? Ningeweza? Angeweza huyo? Tungeweza sote hapa. Ulimwengu nzima hata tungechinja watu 700. Alafu tukamate ile damu yote na yale maji yote tuyaweke kwenye mti msalabani pale, tusingeweza kuilipa. Lakini tumeshalipiwa deni pale tulipojua Yesu Kristo. Tukasema Yesu tusamee, ile deni ikalipwa kwa sababu tumelipiwa deni ambayo sisi hatuwezi tukailipa. Bwana anahitaji na wewe samehe. Tusome kwanza Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili mstari wa 13 hadi 14. Nitakusubiri. Wafilipi sura ya pili sura ya 5 samani. Sura ya pili mstari wa 5 samani hadi 8. Sura ya pili mstari wa 5 nasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Huyu Mungu tunaishia kwanza 6. Hapo juu ukisoma anakuambia usitende neno mambo yoyote kwa kushindana, bali kila mtu amheshimu mwenzake kama vile roho yake mwenyewe. Anasema mambo, Paulo anapanga mambo yote jinsi Kristo na kanisa linavyoweza kuwa. Hiyo ndiyo nia ya Kristo ambayo ilikuwa ndani yake kabla ya misingi. Hakuwa na vurugu, hakuwa na confusion, eti atakuja kuletea confusion Yesu Kristo. Hakuwa mwongo, alikuwa mtakatifu na ni mtakatifu na ataendelea kuwa mtakatifu. Wakati tulipoasi katika shamba la Edeni, tulikaanza kudaiwa deni. Tukaanza kudaiwa deni ya kulipa. Sasa kwa nguvu zetu, kwa juhudi zetu, kwa akili zetu, tusingeweza kuilipa ile deni, hapana. Ndipo Mungu Yesu Kristo kule mbinguni akasema, huku mbinguni alikuwa yu namna ya Mungu, yani alikuwa ni Mungu, alikuwa ni yule yule Mungu muumba wa kila kitu, lakini akaona kwa ajili ya deni yangu, kwa ajili ya deni yako, kwa ajili ya deni ya kanisa, akaona ya kwamba kule kuitwa kuwa Mungu, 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 wakati sisi tunafungwa, tunateseka, tunawekwa katika vifungo na mashetani, tunatumikishwa tunavyo tusivyotaka. Anaona watoto wake wamelemewa na dhambi, akaona mimi kwa nini niitwe Mungu? Kwa nini mimi niitwe Mungu mbinguni? Mbinguni na watoto wanahangaika, wana deni hawawezi wakalipa. Mungu akaona ya kwamba kule kuitwa, kule kuwa namna ya Mungu mbinguni si kitu, si kitu. Baada ya hapo, kama si kitu, akasema nini? Mstari wa 7 akasema, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Akajifanya kuwa hana utukufu. Baada ya kujifanya kuwa hana utukufu, akajifanya kuwa juu namna ya mtumwa. Mungu aliyekuumba, aliumba vyote, mwenye akili ya hali ya juu, alikuwa ni Mungu yule yule Yesu Kristo, Mungu katika mwili. Wakati alipoona tunadaiwa deni kubwa, akaona mimi kuitwa namna ya Mungu, Mungu, Mungu si kitu, akajishusha, utukufu wake ukaonekana kama si mwenye utukufu. Na baada ya hapo akaja akawa mtumwa, alitumika kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ule mwili ulisema nafanya mapenzi ya Baba. Kama anasema nafanya mapenzi ya Baba, ule mwili unaongea ukiwakilisha Mungu aliyekuwa ndani ya mwili. Akawa mtumwa, akadharauliwa, akatukanwa, akapigwa mate, akatemewa mate, akapigwa fimbo, akapigwa misumari. Yote kwa sababu deni lipwe ya mtumwa sisi ambao tulikuwa tunafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tena, akawa na mfano wa wanadamu. Hii ni 7 tena. Ni 7, kuwa na utukufu, akawa na namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Akawa kama mwanadamu. Yesu Kristo akatembea, twende Galilaya, Petro wakaenda Galilaya, kahubiri Galilaya. Twende Kapernaumu, akaenda. Twende mipaka Sidoni, twende Sidoni, akaenda. Twende Tiro, akaenda. Twende Gerasi kule ambako alikutana yule wa pepo makubwa, yule pepo wengi, yule mwanamume ule ambao yuko na legion, akaenda akamfungua ule mtumwa. Anatembea tu kutenda kazi ya Bwana. Yesu Kristo akaonekana kwetu kama ni mwanadamu, akaishi na sisi, akala chakula. Ndio maana hata Mafarisayo akasema, kwa nini Bwana wenu anakula chakula na pamoja na watenda dhambi na watoza ushuru, sivyo? Akala chakula yote, deni ilipwe yako ilipwe. Mstari wa 8. Mstari wa 8 akatwambia tena, alipoonekana kama ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Hata wakati alipozidi kuonekana kuwa ni mwanadamu kama mimi, alizidi kuzishusha hata mauti, mauti ya msalaba. Deni ikawekwa pale, deni ikalipwa pale. Walipompiga fimbo analipa deni, walipomtemea mate alipa, alipopewa siki alipa deni, alipopewa sifongo analipa deni kwa ajili wewe. Na wewe sasa usiposamehe na ulishalipiwa deni hiyo, alafu mwenzako amekukwaza katika kanisa, mwenzako amekuteta, ukasikia katika kanisa ukasema natoka kanisa, natoka kanisa, wewe ni kichaa, ujue kanisa ni nini. Hautasamehewa, bali Baba wa mbinguni anasema nitakupeleka kwa watesaji. Mtesaji ni nani? Ni shetani. Paulo akasema wale wasiomtii Mungu nimewaachia shetani awafundishe. Biblia inasema hivyo. Ndio hapo sasa unakuwa ndani ya kanisa, lakini unapokufa unaamkia kuzimu. Watu wanasema alikuwa ndani ya kanisa Tunda la Wokovu, kanisa takatifu, alisikiliza mahubiri, lakini moyo hausamehe. Maasi katika moyo everywhere. Yeye na baba maasi, yeye na kaka maasi, yeye na ndugu maasi. Tusamehe wenzetu na moyo wote, turisi ufalme wa Bwana. Tusiposamehea, tusiposamehe, ile deni ambayo ilifanya Yesu atulipie itaturudilia tena, na wakati huu itakuwa kuna chance ya kutubu. Ni wakati wa kukamatwa na kupelekwa wapi? Kwa watesaji. Wakati wa kukamatwa na kupelekwa jehanamu. Wakati wa kukamatwa na kuishi kuzimu forever. Yesu akasema malizana na yule mtesaji na yule anakudai deni kabla hajakupeleka kwa hati, hata akakupeleka kwa wengine, wengine wakakutupa kifungoni uko ukalia na kusaga meno. Hata utakapolipa ile deni uko kwenye kifungo au utatoka humo, hata uwe kuzimu. Unajua ya kwamba hivi kweli nimekuja kuzimu kwa sababu ya umalaya. Kumbe mimi ni malaya, najua dhambi yangu. Mungu nisamehe, damu yako yenye nguvu inioshe. Au utatoka huko, utaishi huko milele. Wengine wanakwenda wanakuja kanisani lakini wanaamkia wako kuzimu wanapokufa. Kuamka hivi kutoka katika mwili wao, kuangalia hivi mapepo ndio wanakukaribisha. Nasema ulikuwa wa kwetu, haukuona hasira moyoni mwako, njoo. Wanakukamata, wewe unakataa, mimi ni Kristo, mimi niliishi katika tunda la wokovu, nataka nini mbinguni, niachie. Kasema matendo ya moyo wako, maisha uliyoyaisha hayakuruhusu wewe kuingia maeneo ya matakatifu. Kule kunaingia watakatifu na mashetani wanajua ya kwamba wao si watakatifu. Only Yesu Kristo ni takatifu na malaika walioko mbinguni na wale walioshinda safari wakaingia mbinguni, au ndio watakatifu. Wanakukamata watesaji hao, wanakushusha kuzimu. Tesa huyu mtu, na hawatakutesa hivi hivi, watakusomea na kesi. So unaona ule Adamu wanakusomea na kesi. Wewe maisha yako ulikuwa usamei, mpeleke kwa ile chumba. Katika chumba unakutana na mashetani wenye hasira hiyo, wenye kujua kutesa hiyo, ndio unateswa kuzimu kwa kosa la kutusamehe na moyo wako wote. Wakolosai ni mbele hapo kidogo tu, sura ya kwanza mstari wa 13 14. Wakolosai sura ya 3, samani sura ya kwanza Wakolosai mstari wa 13 hadi 14 ukasema, Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunaishia 13 kwanza. Nani alituokoa? Mungu eh? Akatuingiza wapi? Alituokoa kwa nguvu za giza. Wakati huo Yesu Kristo alipokuja, alikuja kuokoa waliopotea, wanaokandamizwa na mashetani, waliokamatwa kwa sababu ya wizi, waliokamatwa kwa sababu ya uongo, ya umalaya, ya ulawiti, ya ubakaji. Ni nguvu za giza hizo. Waliokuwa wachawi, ni nguvu za giza hizo. Sasa alipokufa msalabani, akatuokoa huyu Mungu kutoka nguvu za giza za mashetani. Sisi si watumwa tena, eti tubaki tena kwa mambo ya utumwa. Sisi si wachawi tena kwa maana tumesha tubu, eti tubaki tena katika mambo ya uchawi. Sisi si wenye hasira tena kwa sababu tubu, eti tubaki tena katika mambo ya hasira. Akatuokoa kwa mikono ya pepo, akatuokoa kwa mikono ya shetani, kwa nguvu za giza, kwa nguvu za kichawi, kwa nguvu za kiganga, za kienyeji, kwa nguvu za umalaya, akatutoa huko. Huyo Yesu Kristo, huyo Mungu tena akatuhamisha, yani akatutoa mahali fulani na kutuhamisha. Kama kuna mambo kuhamisha mtu, yani unatoa mtu from here to right. Unapohamisha hii, hamisha hichi kitabu bwana, kipeleke mkono wa kulia. Hey, kisogeze huko na kusogeza hiki kitabu. Kinahama. Yani hapa kumbe tulikuwa tunateswa na deni ilikuwa ni dhambi, matendo yasiyofaa. Yesu Kristo pale msalabani alipokufa akatuokoa kwanza. Na wakamata watoto wangu eh? Sasa wewe shetani, nawahamisha tena watoto wangu, hawatabaki hapa hapa kwako, nawahamisha kwangu. Akatuingiza sasa katika pendo. Bwana Yesu asifiwe. Akatuingiza sasa katika pendo la mwana wake wa pekee ni Kristo, mwana Yesu Kristo Bwana wetu. Huyu tukawa sasa ni watoto wa Mungu wenye kuishi katika pendo la mwana wake. Na sisi tupendane, na sisi tuwasamee wengine, na sisi tuwajali na kuthamini wengine. Tusiishi tena katika kanisa huko tunatoa mimba. No, no, no. Tusiishi katika kanisa huko tunabagua. Tusiishi katika kanisa huko tuna ubaguzi, tunatoa mimba, tunatoa watoto kafara. Haujaokolewa, haujakombolewa hata kama unaimba. Haujaokolewa, haujakombolewa hata kama unaimba kwaya, hata kama unahubiri. Waliokombolewa ndio hao. Wametoka kwa nguvu za giza, kwa matendo ya kishetani, wamehamishwa kwa pendo la Mungu. Tunaishi sasa kama Mungu anavyotaka. Sisi si sisi tena, bali ni Kristo ndani yetu atakayetuongoza. Sema amena kwa Kristo. Haleluya. Sasa tukaingia katika pendo la Bwana. Aliyeingia katika pendo la Bwana kwa ajili ya kuokoa, ya kuokolewa, asiwe malaya tena, asitoe mimba tena, asifunge kizazi tena, asiweke rangi kwenye kucha tena, asigeuze rangi tena, asiweke wigi tena, asifanye lolote la zamani. Maana umekombolewa, ukahamishwa kwa matendo mapya, kwa maisha mapya. Kwa lugha nyingine umezaliwa kuwa mpya. Mstari wa 14 akasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi. Katika nani? Katika Kristo. Tumeingia katika pendo na katika Kristo tuna ukombozi. Ni Wakolosai tena, rudia. Kolosai sura ya kwanza mstari wa 13 hadi 14. Na hivi tuko mstari 14. Anasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, yani tumesamehewa. Na hiyo ndio deni ambayo hakuna mwanadamu ambaye anaweza kalipa. Wabilionea wa Australia, wabilionea wa Congo, wabilionea wa South Africa, wabilionea wa South America, wa Amerika, wabilionea wa continent zote tano. Wajikusanye waseme sasa tukusanye hela zetu zote, tuwe na matrilioni na mabilioni na nini, ah? Hasa tunaenda kwale kulipa deni ya dhambi. Hatuwezi.
Na kwa sababu hatukuweza kutenda hayo na matendo yetu hayawezi yakatuokoa, ni kipawa, ni neema ya Mungu ambayo imetutoa katika nguvu za giza, ambayo Yesu Kristo Mungu huyu akatuingiza katika pendo la mwana wake, na katika yeye tuna ukombozi, tuna msamaha wa dhambi zetu. Inatubidi na sisi kusamehe ambao bado wanajiuza sasa, kuwaonea huruma, kwa maana sisi ni neema, hatuna lolote tulilolitenda ili tufikie hapa. Tuwaonee huruma wa gay, tuwaonee huruma wa lesbian, tuwaonee huruma wa pombe, wanaokunywa pombe, wanaotoa mimba. Kwa ajili ya nini? Huruma wetu utakuwa sasa kuwasamehe, kuwaombea na wao wakutane na Bwana wa Nazareti, ili tuwe sote katika pendo. Mungu anapenda kanisa. Mungu anapenda kila mtu, na anapopenda kila mtu anahitaji kila mtu apende kila mtu. Ndiyo style ya Mungu. Shetani anachukia kila mtu, na anapochukia kila mtu anataka kila mtu achukie kila mtu. Unapokuwa na chuki, una matendo ya baba yako Ibilisi. Unapokuwa na upendo na msamaha na huruma, una matendo ya baba yako Kristo. Sema amen. Haleluya. Bwana wetu ni mwema.
Amen. Amen.
Haleluya Kristo. Tunakushukuru tena. Resi kabarabusi kitarabusi krazisi. Haleluya Bwana. Tunakushukuru. Haleluya. Haleluya. Akasema akatukomboa kwa dhambi, akatusamehe dhambi zetu zote, ili tupate kuishi sasa kwa amani. Tukisamehe ndugu, samehe ndugu yako leo, usisubiri kesho. Kama kuna ndugu unaona mko sawa, pigia simu mwambie nimekusamehe, niambie nisamehe. Kama kuna rafiki unaona mko sawa, mwambie nisamehe, niambie nimekusamehe, ili atakapokuja mwana wa Adamu aseme ya kwamba tunda la wokovu tuko sawa. Nataka nikwambie mafundisho haya ndio mafundisho ya utakatifu. Hii ndio utakatifu. Kama haujafikia level ya kuwa hivi, hatufunge vitambaa ni bure. Utafunga kitambaa na kuzimu bado unaenda, kwa sababu una chuki ndani ya moyo. Mungu wetu si ana chuki. Mungu wetu ni mtakatifu. Anasema nini? 14. 14 akasema, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi, tukalipiwa deni. Wapi hapo? Pale msalabani. Tukafanywa nini? Tukalipiwa deni. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Sura ya pili. Akasema 22, sura ya pili 22, samahani. Tayari 22 anasema hivi: yeye akutenda dhambi wala hila haikuonekana katika kwa samani, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yesu Kristo huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye akufanya nini? Unasoma huko na Biblia hapo. Sinaangalie kama ujue unachokisoma. Akufanya nini?
Tenda dhambi.
Yeye hakutenda dhambi. Huyu Yesu japokuwa walimdharau hivyo, hakutenda dhambi. Eti alistahili kufa kwa ajili ya dhambi. Yeye hakuwa na dhambi na hana dhambi na hata kuwa na dhambi. Ni Mungu wa miungu, takatifu wa Israeli, ni mtakatifu wa watakatifu, achukia dhambi. Lakini kwa ajili ya deni tuliodaiwa sisi kama watoto, ililazimisha yeye kutoka katika kiti chake cheupe cha enzi kuja kutembea na kudharauliwa duniani. Ijapokuwa alitembea duniani hakutenda dhambi. Kama Yesu hakutenda dhambi, anataka kanisa lisiweke dhambi. Tukiingiza makeup, wigi na mambo ya kidunia, tunaingiza dhambi. Tukiingiza tabia ya chuki, unachukia huyu, unabagua mzungu kwa sababu ni mzungu, haja kutenda lolote, unambagua na uko ndani ya kanisa. Mtu anakuja kanisani, unamwangalia hivi, haja tena lolote, hata kama amekuja na kiwigi ndio, lakini si wakati wa kumbagua. Hacha chomwe na neno la Bwana. Wewe muone ni rafiki, muone ni ndugu, kwa sababu unapoanza kutenda hivyo kwa mwenzako unahukumu, na Biblia inasema usihukumu ili usije ukahukumiwa. Mwache neno limpasue hapa, nimpasue moyo, aseme kumbe ndivyo na mimi nabadilika.
Bwana hakutenda dhambi na atakuja kuchukua kanisa, sio kutafuta. Atakuja kuchukua kanisa ambalo linasimama katika standard ya hali ya juu ya utakatifu. Kanisa ni nani Jo? Kanisa kwanza ni wewe. Kwa hiyo tunaposema kanisa tunasema atakuja kukuchukua wewe ambaye unasimama katika standard ya kujichunguza kila wakati. Hey Mungu, nimefanya nini hivi? Nisamee kama nimefanya vibaya. Nitakase. Ndugu yangu, tuwe hivyo, kutubu, kutengenezana katika kanisa. Usikubali kiburi kukukamata ukasema mimi ni nani sasa wa kwenda kumwambia habari kila wakati? Mimi ni nani sasa wa kwenda kumwomba msamaha? Tuwe watakatifu. Mtakatifu ambaye tunamuiga ni Yesu Kristo, hakutenda dhambi, lakini alikubali kufa kwa ajili yangu, alikubali kudharauliwa kwa ajili yangu, alikubali kuteseka kwa ajili yangu. Sasa na mimi nifanye nini sasa? Ni follow his steps, nitembee kwa nyayo zake. Akasema 23 sasa, yeye alipokuwa yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Tunaishia hapo, ni firigile. Nani yote tunamuongelea? Yesu Kristo. Na hii ndio tabia ya kanisa. Wakati Kristo alipotukanwa, sio aliambiliwa wewe ni Beelzebuli, oh hajasoma, oh mtoto wa Yusufu, oh mseremara, oh mfalme wa Wayahudi, wanaanzia kisivyo. Alipotukanwa kwa yoyote na kuchekwa, wakati anaenda kumponya binti Yairo, alikuta watu wanalia pale, akamwambia mtoto wa Jaffa, wanaanza kumcheka. Hakuwacheka, hakuwacheka. Alipotukanwa Yesu Kristo hakutukana, hakurudisha maneno ya uongo kwa mwingine, hakurudisha maneno ya hila kwa mwingine. Kanisa takatifu ndilo hili. Huo ndio mfano. Tukiwa tunarudisha maneno kwa watumishi wa Mungu kwa sababu wametutusi, mimi nianze kusimama hapa kwa online na kuanza kurudisha maneno mengine kwa mtumishi mwingine kwa sababu amenisema mimi, mimi si wa Yesu Kristo. Mimi ni mwimbaji wa kwaya, naanza kurudishia maneno mengine kwa mwimbaji wa kwaya kwa sababu ameniimba kwenye muziki wake. Mimi si mwimbaji wa Kristo. Mimi ni muumini wa tunda la wokovu, naanza kurudisha maneno kwa kanisa zingine. Mimi si muumini wa tunda la wokovu na kuja kufanya ventire na siku ya mwisho ni kuzimu. Na afadhali kuliko kuishi kwa hiyo tabia katika kanisa. Afadhali nenda nyumbani, nunua mikate, nyama, samaki, kila kitu unachoona kula, wekeza mbele kwenye meza, alafu watu wakija kuuliza unakula hivi vyakula vyote kwa ajili ya nini? Uambie nakula hivi kwa sababu mimi najiandaa kwenda kuzimu. Kwa sababu kuja hapa tena unakuwa muongo, kuja hapa tena unakuwa unateta, kuja hapa tena unakuja haifai. Wewe si wa Kristo, si wa Kristo. Hata kama utavaa kikoti ina perfume inanuka. No, no, no. Usirudishe matukano kwa mtu. Usirudishe matukano kwa kanisa lingine. Hata kama wao wanakutusi, nyenyekea. Usisubutu na kuambia, kumjibu na kujitetea kana kwamba wewe una haki, hata kama unayo. Achia Kristo. Achia Kristo. Hili ndo kanisa takatifu. Ndio maana mimi kila wakati baada ya mwezi wa 8 niliwaambieni ya kwamba mambo yamebadilika. Na bado yatabadilika zaidi, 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 zaidi. Kama tukitembea katika shauri la Kristo katika kanisa hili, atazidi kuonekana na kuonekana kwa kila mtu. Akasema nini? Akasema hivi, ni 10 ni 23. Ni 23 sivyo? Sasa anasema hivi, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Unaona 23 hii. Alipokuwa anateswa na piga huyo mkuki, piga huyo fimbo, Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kutamka maneno kwa watu na watu wakaanguka, wa kutamka maneno mu vipofu na watu wakawa vipofu. Si ilikuwa kwa malaika walipokwenda kule Sodoma na Gomora kwa Lutu? Walipotoka malaika ndani nje ya nyumba, kutoka ndani ya nyumba, wote wakawa vipofu. Lakini watu wakaanza kutafuta wako wapi, lakini vipofu. Yesu Kristo mwenyewe alisema Mlikuja kunitafuta kama vile na marungu na mipanga na mashoka na makelele na watu wengi, kana kwamba mnakuja kukamata mhalifu. Mimi nilikuwa pamoja nanyi katika hekalu, nilifundisha huko na kule mbele zenu, hamkuweza kunikamata, lakini mmenikamata kwa sababu wakati umefika. Na hata hivyo ningekuwa mimi ni mhalifu wa kutaka kuharibu ninyi nyote Israeli nzima, ningekunja goti langu na kuomba Baba nisaidie malaika 12 wakawateketeza wote kwa dakika moja, Israeli nzima wote dakika moja mnaisha. Kiburi yenu imekuwa wapi? Lakini mwana wa damu hakuja kuogofya wengine, bali anakuja kuokoa waliopotea. Na waliopotea ni wanani? Ninyi wenyewe ambao mnakuja kunikamata. Ninyi nakuja kwa ajili yenu. Sasa iweje mimi niwaue? Nakuja kuwaokoa kwa sababu ninyi mnapotea, amjui maandiko, mnapotea, amjui lolote. Akasema alipokuwa anateswa Yesu Kristo, yeye hakuanza kutesa mwingine. Eti wananitesa tesa kazini, naanza kuwatesa na mimi kwa kazini. Yesu hakufanya hivyo. Mtakatifu afanye hivyo tena. Eti walinitesa tesa nyumbani na mimi naanza kutesa watoto wao. Usitese mtoto wa mtu kwa sababu walikutesa. Achia yote kwa Mungu Mwenyezi, mhukumu anayehukumu kwa haki. Ukianza kufanya umenitesa na mimi, unajifunga kitambaa kitenge, unaenda mama na hasira, na yeye anaanza kutesa watoto, anaanza kuvunja nyumba, kuzimu na kusubiri. Mfano wa kuiga kwetu ni Yesu Kristo. Jinsi alivyotembea katika Biblia ndivyo tutakavyotembea kama kanisa. Ndio maana kanisa likificha Biblia, kanisa likikataa neno na kuanza kuondoa hiki tufundishe, hiki tusifundishe, pepo alishaingia hapo. Usirudishe matukano, hata uwe mtume, hata Mungu aniinue hapa tupatie kanisa kubwa katika Australia, ukaona Joel amefanikisha, maana tumekuwa na kanisa kubwa, watu milioni, watu ngapi? Usidharau yeyote kwa yoyote kwa chochote, maana na wewe hujatenda lolote, ni neema. Yesu akasema mmenipiga, lakini sitarudisha lolote. Katika msalaba akasema, Baba, Baba, wasamee kwa sababu hawajui wanalolitenda. Wakati tunampiga mikuki hana usikia maumivu, lakini kuliko kusema wewe utakufa kesho, Baba, wasamee wote kwa sababu hawajui wanalolitenda. Upendo huu wa hali ya juu wa Yesu Kristo hauonekane kwa mwingine. Na ili tuonekane na huu upendo, sisi tunahitaji Kristo kuwa ndani yetu. Ndio maana unahitaji Roho Mtakatifu kumtafuta kwa hasira, kumwambia Mungu nahitaji huyu Roho Mtakatifu, ili Mungu akae ndani yako ukazungumza naye mchana jioni, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu si Mungu, Mungu wetu si Mungu wa fujo. Injili lake si injili la fujo, bali ni injili linalokuja kuokoa walemavu, kuokoa wazungu, kuokoa mayatima, wajane na wanaolewa na wasiolewa, wote waliomo duniani waokolewe kupitia Yesu Kristo, kupitia Injili. Sasa ubaguzi ukiwa katika kanisa, tunakuwa hapa wabembe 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 wabembe. Akija Mrundi tunaanza kumdharau, akija Mzungu tunaanza kumdharau, akija Fuleru tunaanza kumdharau. Sisi si Wakristo. Maana kama Kristo alinyenyekea hivi, alinyenyekea kwa kabila zote na taifa zote na rangi zote za ulimwengu. Sasa wewe ukianza kuweka malimiti ya kupenda mtu, malimiti ya kuheshimu mtu, malimiti ya kuanza kubagua kwa sababu ya rangi na lolote, wewe si wa Mungu. Aliumba lugha zote, rangi zote, watu wote, warefu wafupi, aliumba ni Kristo. Tuwapende wengine, tuwapende wengine, ndio utakatifu wa hali ya juu tumeanza kujifunza. Tulijifunza hata makeup wig ni sawa, lakini sasa tuna lazima tuingie level ya kugusa mtu wa ndani sasa, kumgeuza huyu aliyefichama huko ndani. Upendo ukae ndani yetu, msamaha, tusamee wengine, tusijibu jibu ovyo ovyo kwa sababu ya hasira. Akatuambia mstari wa 24, Akasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Tunaishia hapo. Yeye mwenyewe alifanya nini? Alichukua dhambi zetu. Ulimwengu, angalia baba, angalia ndugu zetu. Yesu wakati anapelekwa msalabani alichukua dhambi hivi. Yesu huyu ananyanyua dhambi. Yesu huyu ananyanyua dhambi. Dhambi, dhambi hadi pale msalabani. Grrr. Yesu Kristo akatundikwa msalabani. Dhambi za ulimwengu, dhambi za Wachina, dhambi za Wahindi, dhambi za Wakongomani, dhambi za Australia, za continent zote, zote tano zikatundikwa wapi? Msalabani. Sasa yoyote atakayegeuka na kusema Yesu nisamehe, umeoshwa na damu iliyotoka msalabani, unasafikana. Ile hali kazi ya kutandikwa pale msalabani. Hakuwekwa msalabani kwa sababu ya Wabembe, ubiri Wabembe na kupendapenda Wabembe tu. Aliyepekwa pale na kubeba dhambi za kila lugha, za kila taifa, ya kila mwanadamu. Kwa hiyo abaguaye mtu ana hukumu mbele za Bwana. Akachukua dhambi za Aboriginal. Mpende Mwaboriginal kwa maana Yesu Kristo alikufa kwa ajili yao. Silete siasa kwa sababu mimi ni mbunge, unaanza kubagua Aboriginal na kuwaona wafai. Wewe ni pumbavu, fai. Bwana atakuhukumu. Mimi ni mzungu, unanyanyasa taifa la Aboriginal, unanyanyasa taifa la wengine, wewe ufai. Kongo, penda wa pigme, waheshimu wa pigme, msiwaone kama ni wanyama Mungu aliwaumba. Pendeni wa Masai, pendeni kila taifa, kila kabila. Upendo na udumu katika kanisa. Usiangalie background ya mtu. Huyu ametoka katika nyumba ya maskini, huyu ametoka katika nyumba ya utajiri, huyu ametoka katika elimu. Hatujali hivyo vyote kwetu. Kwetu tunaongozwa na Kristo. Amependa mwenye elimu, amependa maskini, amependa asiyesoma, amependa tajiri, amependa kila mwanadamu. Na wewe ndani ya kanisa, kanisa lazima lisimame kwa msimamo huo. Pendane, penda watu. Mwambie Mungu, mimi mbona sina upendo? Omba Mungu upendo zaidi. Mwambie Mungu nijaze upendo. Kumbe upendo na msamaha ni vitu vikubwa. Niambie Bwana, niomba Mungu lolote utakalomuomba huyo Bwana atatenda. 25, 24 hapo hapo. Lakini B yake akasema, kwa nini huyu Yesu alizichukua hizo dhambi? Angalia sasa, akasema hivi. Akasema sisi tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Yesu alipochukua zile dhambi, tulikuwa kwanza sisi wafu, watu ambao hawajui kusamehe, watu ambao wanadai na kufinyana na kukaba makoo, watu ambao wanaua kutoa kafara watoto wao, unakula unakaanga mtoto wako kwenye mafuta, unaita wachao mbili watatu, mnakula, unapasua kichwa, unakula ubongo wa watoto wako, wanasema wanapatia Lusifa sifa ya kwamba nimetimiza kazi yako Bwana. Ulikuwa mfu. Unaiba pesa za baba za mama, ulikuwa mfu. Unaongeza biashara, mama anakuambia uzisha hizi biashara biuzishe dola 200 200, wewe unaweka dola 250, ile 50 yote unaiba, ni mfu. Na umo ndani ya kanisa. Sasa huyo Yesu akaona sitafanya hivi tena kwa watoto wangu, lazima wawe hai. Akachukua dhambi zetu msalabani ili sisi tuliyekuwa tumekufa tuwe hai, tuliyekuwa tumekufa kwa ajili ya dhambi tuwe hai kwa ajili ya mambo ya haki. Sasa kwa kupigwa kwa Yesu Kristo sisi tumeponywa. Alipopigwa mkuki, kumbe nimeponywa, nilikuwa naponywa. Alipopigwa fimbo, kumbe ndo kupona kwangu. Alipokuwa anadharauliwa, ndo kupona kwangu. Alipopewa sifongo, ndo kupona kwangu. Akasema imekwisha pale msalabani, yote ya kudharauliwa na mapepo, kukandamizwa, lolote limekwisha kwa yule amwaminie. Muamini Yesu Kristo leo. Mpe Kristo maisha yako. Hatuna Mungu mwingine. Only Jesus, the Savior, the Creator, the Giver. Yeye ndo kila kitu. Siabudu pepo, siabudu chochote. Tazama mfalme. Tutazame mlango. Yesu Kristo muumba wetu amejifunua kwetu ili sote tupone. Kila amwaminie ataona uzima Wa milele kamwe hata potea njiani. Haleluya. Ye. Haleluya. Sira borariga borarisi la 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 risi kagara borarisi la borarisi. He barabara. Haleluya Bwana. Yesu ni la isa isa ni mori na klisi ni mori. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, wanadamu mwimbieni Bwana. Yesu na baraburisa. Haleluya Bwana. Haleluya, haleluya. Yesu ni lango tena ni njia iendayo uzimani. Haleluya Kristo. Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya. Yesu ni lango tena ni njia iendayo uzimani. Wapendwa, hakuna mwingine, ni Baba peke yake, Kristo wa Nazareti, mwamba wa yote. Mwaminini Kristo, mkabatizwe kwa jina hilo, kaondolewe dhambi, kapokee karama ya Roho Mtakatifu. Sema amena. 25 ili tumalizie. 25 ili tumalizie, akasema haleluya. Kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo. Kumbe na Waromani waliokuwa wanatawala Israeli walikuwa wanapotea. Wa Misri waliojiona ni dola, na wa Amerika na wa Kongo na wa wote ulimwenguni na manyuklia yao yote, Mungu anawaona watu wasiomjua Mungu ni wa nini? Na kwamba wamepotea. Sasa sisi tuliokuwa katika kanisa tunaambiliwa ya kwamba tulikuwa tunapotea kama kondoo. Haleluya Bwana. Lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ni mchungaji. Si mchungaji peke yake, bali na roho zetu anazichunga Yesu Kristo. Anaona wewe unavyohangaika, lakini ukipaza sauti atakulinda. Usitoke kwa jina hilo. Magonjwa yasikutoe. Maskini, utasa usikutoe. Simama kwa Kristo ukiwa firm, ukitembea naye na kuishi naye pamoja, nawe utaokolewa. Sema amina.
Amen.
Haleluya Bwana.